Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi hiyo Media. Upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Ujumbe wa Baba Mtakatifu, ujumbe wake kwa mji wa Roma na ulimwengu. Urbi et Orbi, sherehe ya Pasaka, Machi 31, 2024, amegusia kuhusu fumbo la Pasaka, mawe yanayovuruga matumaini ya binadamu. Kristo Yesu ni njia, waathirika wa vita sehemu mbalimbali za dunia, nchi za Balkan ya Magharibi zinazowania kujiunga na Umoja wa Ulaya, watu wanaoteseka kutokana na vita, ukosefu wa usalama wa chakula pamoja na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Kristo mfufuka awe ni faraja. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, karibu tuendelee kupashana habari njema na nikutakie heri ya Pasaka, heri ya Easter, na ni matumaini yangu kwamba umefufuka na Bwana wetu Yesu Kristo mkombozi wetu wa dunia, na kusahau ama kuacha utu wa kale na kuvaa utu mpya. Salamu, baraka na ujumbe kwa mji wa Roma na ulimwengu katika ujumla wake, maarufu kama Urbi et Orbi, ulianza kutolewa kwa mara ya kwanza na Mtakatifu Paulo wa Sita kunako mwaka 1974. Kutokana na maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia ya mawasiliano ya jamii, ujumbe huu unafikia watu wa Mungu sehemu mbalimbali za dunia kwa njia ya mfumo wa matangazo yanayorushwa kwa njia ya satellite 7. Baba Mtakatifu Francisco katika maadhimisho ya sherehe za Pasaka ya Bwana ameongoza kwanza ibada ya misa takatifu iliyoadhimishwa kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani. Baba Mtakatifu Francisco katika salamu, baraka na ujumbe wake kwa mji wa Roma na ulimwengu katika ujumla wake, maarufu kama Urbi et Orbi, sherehe ya Pasaka, Machi 31, 2024, amegusia kuhusu fumbo la Pasaka, mawe yanayovuruga matumaini ya binadamu. Kristo Yesu ni njia, waathirika wa vita sehemu mbalimbali za dunia, nchi za Balkani ya Magharibi zinazowania kujiunga na Umoja wa Ulaya, watu wanaoteseka kutokana na vita, ukosefu wa usalama wa chakula pamoja na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Kristo mfufuka awe ni faraja kwa Rohingya na Myanmar. Amani barani Afrika. Kristo mfufuka awaangazie wakimbizi na wahamiaji. Upendo wa Mungu hauna mipaka na kwamba jumuiya ya kimataifa haina budi kusimama kidete kupambana na biashara haramu ya binadamu na viungo vyake sanjari na mifumo mbalimbali ya utumwa mambo leo. Imegota miaka takribani miaka 2000 tangu Kristo Yesu alipoteswa, akafa na kufufuka kwa watu. Ushuhuda uliotolewa na wanawake waliokwenda kaburini siku ile ya kwanza ya juma walitambua kwamba kulikuwa na jiwe kubwa mlangoni pa kaburi la Yesu. Haya ndiyo mawe yanayovuruga matumaini ya binadamu, mawe ya vita, dharura mbalimbali, ukosefu na uvunjwaji wa haki msingi za binadamu, mawe ya biashara haramu ya binadamu pamoja na viungo vyake. Ni katika muktadha huu, kama ilivyokuwa kwa wale wanawake, je, ni nani atakayewaviringishia wanadamu lile jiwe mlangoni pa kaburi? Rejea Marko 16:3. Lakini jambo la kushangaza, siku ile ya kwanza ya juma wakagundua kwamba lile jiwe limekwisha ondolewa pale kaburini. Kaburi likawa wazi na Kristo Yesu hakuwemo kaburini. Ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco Urbi et Orbi Pasaka 2024. Jambo hili likawashangaza na huo ukawa ni mwanzo mpya unaoelekea kwenye kaburi tupu. Lakini ni Mwenyezi Mungu pekee yake ndiye alikuwa na uwezo wa kulifungua kaburi, kufungua njia mpya ya maisha dhidi ya kifo, njia ya amani na upatanisho dhidi ya chuki, uhasama na vita, njia ya udugu wa binadamu kati ya chuki na uadui. Kristo mfufuka ndiyo mwenye nguvu ya kuliondoa jiwe, kwani yeye ni njia inayowaongoza binadamu katika maisha, ni njia ya amani, maridhiano na udugu wa kibinadamu, kwani Kristo Yesu ni mwana kondoo wa Mungu anayezichukua dhambi za binadamu na kumsamehe. Bila msamaha wa dhambi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lile jiwe halitaweza kuondolewa na hivyo kuvuka maamuzi mbele shutuma kwa kujihesabia haki na kuwaona wengine kuwa ni wakosaji. Ni Kristo Yesu peke yake anayewakirimia waja wake msamaha wa dhambi na hivyo kufungua njia za kupyaisha ulimwengu. Ni Kristo Yesu peke yake anayeweza kuwafungulia waja wake malango ya maisha dhidi ya vita, kinzani na mipasuko inayoendelea kutokea sehemu mbalimbali za dunia. Baba Mtakatifu Francisco ametumia fursa hii kuielekeza macho yake kwenye mji mtakatifu wa Yerusalemu ulioshuhudia fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu kutoka kwa wafu. Baba Mtakatifu ameelekeza mawazo yake kwa waathirika wengi wa vita kati ya Israeli na Palestina, Urusi na Ukraini. Baba Mtakatifu anamwomba Kristo mfufuka aweze kuingilia kati na kuwafungulia njia ya amani katika miji hii ambayo imeathirika kwa vita. Huu ni mwaliko kwa jumuiya ya kimataifa kuhakikisha kwamba sheria za kimataifa zinalindwa na kutekelezeka pamoja na kuonesha utayari wa kubadilishana wafungwa wa kivita. Jumuiya ya kimataifa ihakikishe misaada ya kiutu inawafikia walengwa sanjari na kuwaachilia wafungwa wa kivita waliotekwa nyara Oktoba 7, 2023, pamoja na kusitishwa mara moja mapigano kwenye ukanda wa Gaza, na kamwe mapigano yasiruhusiwe kuendelea kwani yana madhara makubwa katika raia. Lakini kwa nini kuna uharibifu mkubwa, vifo vya watu wasiokuwa na hatia, mateso na mahangaiko ya watu? Kuna haja ya kuondokana na falsafa ya vita. Baba Mtakatifu anawaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema wasiisahau Syria ambayo kwa takribani miaka 14 inaendelea kuteseka kwa vita. Kuna watu wengi wanapoteza maisha na wengine kutoweka katika mazingira ya kutatanisha. Kuna uharibifu mkubwa unaohitaji uwajibikaji wa kila mtu bila kuisahau jumuiya ya kimataifa. Baba Mtakatifu amewakumbusha watu wa Mungu nchini Lebanoni inayoendelea kuteseka kutokana na hali ngumu ya kiuchumi na kijamii, hali ambayo inaendelea kugumishwa kutokana na uhasama kati ya Lebanoni na Israeli. Kristo mfufuka hawe ni faraja kwa watu wa Mungu nchini Lebanoni ili waweze kujenga na kudumisha wito wao wa kuwakutanisha watu, maridhiano na kuishi katika wingi. Anaziombea nchi za Balkani ya Magharibi ambazo ziko kwenye mchakato wa kujiunga na Jumuiya ya Umoja wa Ulaya. Kamwe ukabila, utofauti, yaani tofauti za kidini na kiimani, zisiwe ni chanzo cha kinzani na mipasuko ya kijamii, bali chanzo cha kutajirishana barani Ulaya na ulimwengu katika ujumla wake. Baba Mtakatifu anaendelea kutia shime ya kuendeleza majadiliano kati ya Armenia na Azerbaijan ili kwa msaada wa jumuiya ya kimataifa waendelee kujikita katika majadiliano, watoe huduma kwa wakimbizi na wahamiaji pamoja na watu wanaotafuta hifadhi ya kisiasa, bila kuwasahau waathirika wa mabadiliko ya tabia nchi. Baba Mtakatifu anapenda kutoa faraja kwa wale wote wanaoteseka na kufa kutokana na vitendo vya kigaidi, na kwamba anawakumbuka na kuwaombea wote waliopoteza ndugu, jamaa na marafiki. Anaombea toba na uongofu wa ndani wale wote wanaosababisha vitendo hivyo. Kristo mfufuka wasaidie watu wa Mungu nchini Haiti ili wafikie mwisho wa vitendo vya uvunjifu wa haki na amani na umwagaji wa damu ya watu wasiokuwa na hatia, ili hatimaye Haiti ianze kujielekeza katika ujenzi wa demokrasia na udugu wa kibinadamu. Baba Mtakatifu anapenda kuwafariji watu wa Rohingya na kuwatia shime kutokana na dharura ya kibinadamu wanayokabiliana nayo, waweze kufungua njia ya upatanisho huku Myanmar baada ya kuteseka kutokana na vita ya wenyewe kwa wenyewe kwa miaka kadhaa sasa, ili hatimaye mantiki ya vita iweze kuwekwa kando. Baba Mtakatifu ameliombea bara la Afrika liweze kukumbatia amani, hasa kwa watu wa Mungu nchini Sudani ya Kusini pamoja na ukanda mzima wa Sahel, pwani ya pembe ya Afrika, mkoa wa Kivu nchini DRC, jimbo la Cabo Delgado nchini Msumbiji, ili hatimaye watu walioathirika kwa ukame na baa la njaa waweze walao kupata nafuu. Mwanga wa Kristo mfufuka uangazie wakimbizi na wahamiaji wanaoteseka kutoka na hali ngumu ya uchumi, wapate faraja na matumaini. Kristo mfufuka waunganishe watu wenye mapenzi mema ili waweze kuwa wamoja katika mshikamano ili kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoendelea kuziandama familia maskini zinazotafuta furaha na maisha bora zaidi. Maadhimisho ya sherehe ya Pasaka ya Bwana ni kumbukumbu ya upendo wa Mungu usiokuwa na kifani, na kwamba huu ni mwaliko kwa kulinda na kutumisha Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo unaokumbatiwa na sera za utoaji mimba, baa la njaa, bila kusahau msaada kwa waathirika wa nyanyaso na vita. Inasikitisha kuona kwamba kuna mamilioni ya watu wanaotumbukizwa kwenye biashara ya binadamu na viungo vyake, vitendo vinavyosigina utu, heshima na haki msingi za binadamu. Katika maadhimisho ya sherehe ya Pasaka ya Bwana, Baba Mtakatifu ametoa wito kwa viongozi wa kisiasa na wale wote wenye mamlaka kwa kuhakikisha kwamba wanajifunga kibwebwe kupambana kufa na kupona na biashara ya binadamu pamoja na viungo vyake. Kristo mfufuka awe ni faraja kwa familia na wale wote wanaosubiria kusikia habari njema za ndugu zao, awajalie faraja na matumaini. Baba Mtakatifu Francisco mwishoni mwa salamu, baraka na ujumbe wake kwa mji wa Roma na ulimwengu katika ujumla wake maarufu kama Urbi et Orbi, sherehe ya Pasaka Machi 31, 2024, ameomba ili mwanga wa Kristo mfufuka uweze kuziangazia akili na kuzielekeza katika toba na uongofu wa ndani ili kutambua na kuthamini thamani ya kila maisha ya binadamu yanayopaswa kukaribishwa, kulindwa na kupendwa. Urbi et Orbi 2024. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, kumbuka ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana, na ninaendelea kukushukuru sana wewe mtazamaji na mfuatiliaji kwa kusubscribe, na kwako mtazamaji na mfuatiliaji ambaye bado haujasubscribe, bado unayo nafasi ya kufanya hivyo. Utaona faida na manufaa yake. Lakini pia asante sana kwa kulike, vile vile kushare katika mitandao mingine ya kijamii taarifa hii ambayo unaisikia, kuifuatilia na kuitazama ni vema na haki, ili tuweze kuendelea kushirikishana habari njema. Saluti sana kwa kuendelea kukomenti Ili tuweke mjadala na hatimaye tuweze kufikia mwafaka kwa kujadiliana. Mimi sina la ziada. Ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji. Asante na kwaheri.